Karibuni wapendwa katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu katika majira haya ya ufunuo. Na tunapoianza ibada hii tuliitie jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Tutasoma kwa kupokezana na mstari wa 7 tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi ya 62 tunaanza mstari ule wa kwanza. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Hata lini mtamshambulia mtu, mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Kwa Mungu wokovu wangu ni utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Amen. Tafadhali mketi. Wimbo namba ya 215, 215. Tumsifu Bwana, sote tumpendao, tumshangilie kwa furaha kubwa na kumtolea sifa na shukrani. Tumsifu Bwana. Aliye Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuombe utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako na kwa nguvu zako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, hata tusafishe dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wetu. Na kwa ajili hiyo tujinyenyekeshe mbele za uso wa Mungu ili tumungamie dhambi zetu zote. Ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, ukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa, mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike kuitubu. Mungu Mwenyezi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi na Antifon ni ukurasa wa 283. Tazama Bwana mtawala amekuja. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Nanyi. Na sasa tutakiane amani tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Leo ni siku ya Bwana ya tatu katika majira haya ya ufunuo, na aya ya siku hii nasema, nao watakuja kutoka mashariki na magharibi, kutoka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tuombe. Mungu wa milele, utazame kwa huruma udhaifu wetu, unyoshe mkono wako na kutuhifadhi katika hatari na shida zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili kama ilivyo katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Marko, mlango wa kwanza mstari wa 32 mpaka wa 34. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko, mlango wa kwanza mstari wa 32 hadi wa 34, na mnatangulia kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo alikae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi. Kwaya kuu, tupe wimbo wenu tafadhali.
Popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza, nitamwandama popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza popote. Popote Mwokozi nitangulie, nami nikufuate, mchungaji mwema, kwenye malisho mema unipeleke, huko nipate maji ya uzima.
Popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza, nitamwandama popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza popote. Popote Mwokozi unichunguze, matendo yangu yote yakupendeze, maovu yangu yote unisafishe, siku zote niwe pendoni mwako. Popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza, nitamwandama popote naye Yesu Mwokozi wangu aniongoza popote.
Tuimbe wimbo uletao furaha, ni kitambo twende nyumbani. Usiku karibu sasa unaisha, ni kitambo twende nyumbani. Tuimbe wimbo uletao furaha, ni kitambo twende nyumbani. Usiku karibu sasa unaisha, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Tuzifanye kazi za mikono yetu, ni kitambo twende nyumbani. Neema ya Bwana yatupa uwezo, ni kitambo twende nyumbani. Tuzifanye kazi za mikono yetu, ni kitambo twende nyumbani. Neema ya Bwana yatupa uwezo, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Kuna pumziko tena kuna furaha, tukiwa na Mwokozi wetu. Hakuna machozi kwenye nchi mpya, ni kitambo twende nyumbani. Kuna pumziko tena kuna furaha, tukiwa na Mwokozi wetu. Hakuna machozi kwenye nchi mpya, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, Tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari. Tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari. Tukutane japo dhoruba zivume,
Na kwa sasa ni watakieni hamu ya kusikia neno la Mungu tunapoimba wimbo namba 403, 403. Katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni, bali neema ya Yesu yanitosha sana, ilinifumbua macho ikanifungua. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zitukalie sisi sote wakati huu tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu na siku zote za maisha yetu. Amen. Mahubiri ya siku ya leo yamejengwa katika neno la Mungu kama ilivyo katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 hadi wa 13. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya kipawa cha wokovu unachotupa kwa kumwamini mwana wako Yesu Kristo. Watoto wako katika imani hiyo wamefika katika ibada hii, wanatamani kukutana na neema yako katika maisha yao.
Waguse walio wadhaifu katika miili, wainue waliopoa katika imani, ili tuuchumlie taji ile ambayo umetuandalia ya uzima wa milele. Tunakuomba sasa Mungu utubariki tunaposikia na kunena neno lako la uzima kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Wapendwa watoto wa Mungu, na wasalimu ni wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika jamii yetu na jamii zote, watu hujiwekea vigezo vya kupata au kupokea huduma mbalimbali. Mfano, tuna vigezo ambavyo mtu anatakiwa kukidhi ili kujiunga ama na shule au na chuo fulani, vikiwa ni aina ya masomo au ufaulu wa huyu anayetaka kujiunga na masomo hayo. Lakini pia kuna vigezo vya kupata ajira katika maeneo mbalimbali kulingana na taaluma ambayo mtu anayo. Pamoja na utaratibu huu mzuri, bado wanadamu tuna changamoto ya kufumbia macho vigezo vilivyowekwa na kutafuta namna ya kumnufaisha mtu kwa visingizio mbalimbali. Wakati mwingine tunasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni dini yangu, huyu ni kabila langu, huyu ni mtoto wa mtu fulani maarufu na pengine umepokea kimemo, huyu ni mtoto wa tajiri au mambo ya jinsi hiyo. Wanadamu tuna shauku ya kupata upendeleo katika maeneo mbalimbali ya huduma. Mfano, ukienda benki ungetaka kuwa wa kwanza kuhudumiwa, na hata kama wengine wako kwenye foleni, kuna wanaoshawishika kupenyeza na kupita mbele ya wengine. Kama ni hospitalini, ungependa kuwa wa kwanza kuhudumiwa, na kama haijafanyika hivyo, malalamiko yanakuwa mengi. Lakini pia kwenye usafiri, ofisi za ajira, mahakamani na kadhalika. Na ndugu zangu, hii ni aina fulani ya rushwa. Mwanadamu akijitahidi kushinda hali hii ya upendeleo huonekana kama sumu katika jamii. Mara nyingi huitwa majina kadha wa kadha, pengine huonekana kama mnoko. Na mtu wa jinsi hii anaweza kuhatarisha nafasi yake na wakati mwingine hata uhai wake, maana amesimama katika haki, anajaribu kushinda upendeleo. Mara nyingi mtu wa namna hii hapendwi na wengine. Hali hii imekomaa kiasi cha kutaka hata kumshawishi Mungu abadili vigezo vyake vya wokovu na hata vigezo vya baraka. Watu wanajitahidi hata kumshawishi Mungu kwamba aache vile vigezo na atoe wokovu au baraka kama rushwa fulani ambayo huyu anayepokea anataka kumshawishi afanye hivyo. Na kwa bahati mbaya, haya yanaelekezwa hata na baadhi ya wanaojiita watumishi kwa lengo la wao wenyewe kujinufaisha na wala si kwa ajili ya kuwaelekeza watu kupokea wokovu. Katika somo la leo na katika kichwa cha wiki hii tunaambiwa Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mungu hana upendeleo. Na wengine wanasema nyaheto upatafo. Irwa nyaheto upatafo. Nafikiri mmeelewa kwamba hata kama unakunywa kitochi huwezi kumpa Mungu hicho kitochi akakupa upendeleo. Hata kama unavumbua huwezi kuchafua meza ili Mungu akupe upendeleo. Mungu ni Mungu wa haki na hana upendeleo. Bwana asifiwe. Katika Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, mstari ambao tunaufahamu sana, unasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno hili kila lina maana kwamba hakuna ubaguzi kati ya mtu mke au mtu mume, kati ya mtoto kijana au mzee. Hakuna ubaguzi wa ukabila wala utaifa. Hakuna ubaguzi wa elimu wala cheo wala uchumi, bali ahadi hii ni kwa yeyote anayemwamini Yesu Kristo. Wokovu ni kwa kila anayemwamini Yesu Kristo. Na katika kitabu cha Warumi ambao tumesoma mlango wa 10 mstari wa 13, lakini pia kitabu cha Nabii Yoeli mlango wa 2 mstari wa 32, anasema na kila atakayeliitia jina la Bwana Kila atakayeweka tumaini lake kwa Yesu, kila atakayemwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo, kila atakayekuwa tayari kutoa maisha yake kwa Yesu, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu ataokoka. Somo hili la mahubiri linaweka wazi imani katika Yesu Kristo kama kigezo pekee cha kupata wokovu. Ndugu zangu wapendwa, wokovu hauuzwi wala haununuliwi. Wokovu haurithiwi kwa wazazi wala kutolewa kama zawadi kwa marafiki, bali hupatikana kwa kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari ule wa 12. Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake. Imani katika Yesu Kristo ikiisha kumpatia mtu wokovu, humpa pia nguvu ya ukiri mdomoni na maarifa ya kuuishi huo wokovu. Huyu ambaye amepata wokovu anapata nguvu ya ukiri, kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kukiri kwamba nimeokolewa kwa neema katika Yesu Kristo. Haoni haya kushuhudia wokovu unaopatikana katika Yesu Kristo. Haoni haya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana ana nguvu. Lakini pia nguvu hii ya wokovu inampa kuuishi huo wokovu. Nguvu hii ya wokovu huleta uwiano ulio sawa kati ya ukiri wa midomo na uhalisia wa maisha. Maana yake wokovu unampa mtu nidhamu ya maisha, ili kile anachokikiri na uhalisia wa maisha vifanane. Isiyo kwamba tu tunakiri kwa midomo, lakini maisha yetu yanakwenda kinyume na ukiri wetu. Nguvu hii ya wokovu hutoa msukumo wa pekee wa kuwaita wengine ili wamwamini Kristo na kupata wokovu. Uinjilisti, kushuhudia wengine wamwamini Yesu Kristo, wamkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, ili nao pia wapate uzima wa milele. Nguvu hii ya wokovu inaamsha maisha ya ibada. Nguvu hii inatoa msukumo wa matumizi bora ya vipawa. Nguvu hii inatoa msukumo wa shukrani kwa Mungu kwa njia ya matoleo, maana hizo zote ni tunu zitokanazo na nguvu ya wokovu. Maisha ya ibada kama tulivyofika leo, tumefika kwa sababu tunamwamini Yesu huyu tunayemwabudu. Maisha ya kutumia vipawa, tuna wazee wa kanisa, tuna walimu wa Sunday school, tuna viongozi wa idara mbalimbali, tuna waimbaji. Kutumia vipawa vyetu mbalimbali ni msukumo unaotoka ndani kwa hiki tunachokiamini, kwa huyu tunayemwamini. Anatupa nguvu ya kutumia vipawa vyetu kwa ajili ya ushuhuda mwema, kuwaleta wengine wapate kumwamini. Matoleo yetu ni shukrani ya wokovu. Kila mmoja akitambua nguvu hii ya wokovu na akatumika kwa jinsi Mungu alivyombariki, kazi ya Mungu itafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo wenzangu, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Matoleo hayanunui wokovu, bali wokovu unazalisha nguvu ya kumtolea Mungu kama ishara ya shukrani. Wakati mwingine tumefundishwa tumtolee Mungu kama sehemu ya kumhonga Mungu. Hapana, tunamtolea Mungu kwa sababu Mungu ametuokoa na Mungu ametubariki. Ni shukrani yetu kwa Mungu. Na mtu ambaye hajatambua wokovu anatoa kama adhabu, anatoa kama analipa kodi. Lakini huyu ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake anatoa kwa uhuru, kama mama ambaye amejifungua na mume wake akampa chakula vizuri na maziwa yapo, na mtoto asiponyonya mama anakazana, lazima anyonye, maana maziwa yapo, na asiponyonya yatamuumiza. Ndivyo alivyo Mkristo aliyeokoka. Hasubiri kukumbushwa kumtolea Mungu, anatoa kwa furaha, anatoa kama sehemu ya shukrani yake kwa Mungu. Kumbuka, tunaokolewa kwa neema. Je, umepokea neema hii ya wokovu? Umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Anasema ukiamini moyoni na ukakiri mdomoni umeokoka. Bwana asifiwe. Kuamini moyoni na ukiri mdomoni, na ukiri huo mdomoni uambatane na tafsiri ya maisha, jinsi unavyoishi, unavyouishi huo wokovu.
Haitoshi tu kukiri mdomoni wakati unaishi kinyume. Ukikiri, ukiri wako na maisha yako vilandane. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, sisi ambao tumeokolewa kwa neema, tumeitwa kushinda tabia ya upendeleo. Wayahudi walifikiri kuwa wao pekee ndio watu wa Mungu na waliwadharau watu wengine wakiwahesabu kuwa hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Na wako watu wanaofundisha mpaka leo kwamba watu watakaoingia kwenye ufalme wa Mungu wamekwisha kujulikana, wanafahamika, namba yao inafahamika. Nyie wengine mnajitaabisha bure tu, lakini si kweli. Nasema watu wa kila rangi, watu wa kila kabila, sharti tu kumwamini Yesu Kristo moyoni na kumkiri mdomoni na kuuishi huo wokovu, umeokoka. Mara nyingi ukiwauliza Wakristo umeokoka, kuna wanao sita, hawajui kama wameokoka hawajaokoka. Ni lazima uwe na hakika umeokoka au hujaokoka. Kama umeokoka, dumu katika wokovu. Kama hujaokoka, mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umkiri mdomoni na uishi wokovu huo. Huna sababu ya kuishi katika mashaka. Haleluya. Huna sababu ya kuishi katika mashaka. Lazima Mkristo uliye na Yesu moyoni utembee kifua mbele, na ukiulizwa bila kumumunya maneno, je, umeokoka? Uweze kusema ndiyo, nimeokoka na muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Na huyu unayemwambia hayo akikufuata kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, auone huo wokovu katika maisha yako. Haleluya. Auone wokovu katika maisha yako. Usiwe na maisha ya kanisani na maisha ya nje ya kanisa. Kanisani tu wanyenyekevu, tu watu wema, tunatembea kwa formula na tunaongea kwa hekima. Je, tukitoka nje ya nyumba ya Mungu ndivyo maisha yetu yalivyo? Kama tungaliweza kukufungia kamera ikatembea na wewe tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, na Jumapili tukaiweka hapa madhabahuni, tukasema leo hakuna mahubiri, tunaangalia maisha ya mchungaji Nkya kuanzia Jumapili tulipoachana mpaka leo. Na pengine ulikuwa hujui kama ndio itakayoonyeshwa ya kwako. Na kwenye matangazo, anayesoma matangazo akasema leo tutaangalia maisha ya fulani, na huko kwenye ibada hii, je, utakaa mpaka mahubiri yafike au utaondoka kabla ya mahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Tukimkiri Yesu kwa vinywa vyetu na maisha yetu ya reflect kile tunachokiri mdomoni mwetu. Haleluya. Tukiwa Wakristo Jumapili, tuwa Wakristo Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Toa Kristo nyumbani, toa Kristo barabarani, toa Kristo kazini, maana tumeokolewa kwa neema. Tuuishi huo wokovu. Ndugu zangu wapendwa, kanisa la mwanzo kama lilivyo kanisa la sasa, tunaendeleza kosa walilolifanya Wayahudi la kujifikiri kwamba wao tu ndio wanaopaswa kuingia katika ufalme wa Mungu. Mara nyingi tumedhani kwamba Yesu ni Yesu wa Wakristo. Kwa ajili hiyo hatuoni haja ya kumpeleka huyu Yesu katika maisha ya watu wengine. Hatuoni haja ya kuwashuhudia wengine wamwamini Yesu Kristo. Ndio maana unaweza kukaa na mtu asiyemwamini Yesu mlango wa pili tu, kuanzia Januari mpaka Disemba humwambii lolote kumhusu Yesu. Unaweza kukaa ofisini na mtu asiyekuwa Mkristo kwa mwaka mzima na hujali kwamba hajamjua Yesu, hajamwamini Yesu. Yesu sio Yesu wa Wakristo tu. Maandiko anasema kila anayemwamini. Hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mume wala mtu mke, wote wanapaswa kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wote ni watu wa Mungu. Wajibu wa Wakristo ni kuwafanya watu wote wawe watoto wa Mungu. Maana katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Kufanyika watoto wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, watoto hupata urithi kwa wazazi wao. Ndio taratibu wa kawaida. Mtu anawapa watoto wake urithi, hawapi na majirani urithi. Kwa hiyo watu wote wanapaswa wafanyike watoto wa Mungu ili wawe na haki ya urithi kwa baba yao ambaye ni Mungu. Ni wajibu wetu wa Kristo kuwashuhudia watu, kuchukua dhamana hii ya kushuhudia kwa maneno yetu, Kwa maisha yetu, kwa vipawa vyetu, kwa mali zetu. Wengine wamjue Mwokozi wetu Yesu Kristo, wamwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo, wapate kuokoka. Mungu anawapenda watu wote kwa usawa bila upendeleo. Kwa Mungu hakuna ubaguzi wa taifa, kabila, rangi, jinsia, umri wala uwezo. Katika Ufunuo mlango ule wa 7 mstari wa 9 na wa 10 anasema, nikaona watu wa kila rangi, wa kila kabila, wakubwa kwa wadogo wamekusanyika. Kwa hiyo Mungu anawaita wote wamjie. Ni wajibu wetu kuwasaidia hao watu wamwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu hana upendeleo, nasi watoto wake tunapaswa kutokuwa na upendeleo wa aina yoyote. Tuepuke roho ya upendeleo, tuwe watu wa haki, tuwe watu wa kutenda haki. Katika familia zetu haki itendeke, mahali petu pa kazi haki itendeke. Kila mwenye nafasi aepuke upendeleo, kwa sababu upendeleo husababisha chuki, uadui. Upendeleo unarudisha nyuma maendeleo, na upendeleo unapotosha haki. Mungu atupe roho ya kutenda haki mahali popote, maana tumeokolewa. Mungu ni Mungu wa haki na watoto wake watende haki. Basi wapendwa watoto wa Mungu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala kukubali rushwa. Ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wa 17. Basi wapendwa, Mungu atusaidie kwa kuwa tumeokolewa. Tuishi wokovu huo na tutende kwa usawa na kwa haki bila upendeleo. Amen.
Nilikuwa nimepotea dhambini, nuru toka mbinguni ikashuka, ikanisafisha, nikaandikwa juu. Sauti ya upole yaniongoza mimi. Nilikuwa nimepotea dhambini, nuru toka mbinguni ikashuka, ikanisafisha, nikaandikwa juu. Sauti ya upole yaniongoza mimi. Tuseme na Bwana Yesu, tumweleze shida zetu, atasikia, atatujibu. Tajisikia kwa sala, jua moto ukiwaka, weza kusema naye Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tuseme na Bwana Yesu, tumweleze shida zetu, atasikia, atatujibu. Tajisikia kwa sala, jua moto ukiwaka, weza kusema naye Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Kwa muda huu tutawapokea wanafunzi wapya wa darasa la Kipaimara mwaka wa kwanza, na utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Wanafunzi wote ambao wataingia mwaka wa kwanza watafika mbele 323.
Mnavyoona namba yao sio kubwa sana, namba yao sio kubwa, na kuonyesha kwamba tunahitaji kuwaza zaidi juu ya kanisa la kesho. Watoto wangu wazuri, mjeni matunda tunawakaribisheni katika darasa la Kipaimara. Sasa tulie tumuombe Mungu.
Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba wajalie watoto wetu hawa ambao umewaita mwenyewe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ili wapate kujifunza imani ya Kikristo. Tunakuomba uwape watoto hawa neema yako, wakuone wewe kupitia mafundisho haya, ili wakufahamu wewe kwa njia ya mafundisho watakayopata. Waondolee maovu yao yote na kuombea imani ya kweli kwa neema yako. Waepushe na vishawishi vya dunia hii, na wape usikivu ulio mzuri kwa masikio ya nje na masikio ya ndani. Wape nguvu na ujasiri wa kumshinda mwovu Shetani, na moyo wa kulipenda neno lako na kulipenda kanisa. Waweze kumaliza vyema kipindi hiki cha miaka 2 ya mafundisho ya kipaimara, na kisha wao watoto ambao wamepokea baraka. Tunaomba sana Mungu walinde watoto wetu wakati huu ambapo ulimwengu umepanua kinywa kama simba, unatamani kuwameza watoto wetu. Wafunike kwa damu yako, washike kwa mkono wako wenye nguvu. Tusaidie sisi tulio wazazi na walezi tuweze kuwalea vyema na kuwaonyesha njia iliyo ya kweli na njia ya uzima, ili mwishoni watoto hawa pamoja na sisi sote tupate fungu mbinguni ulilotuahidi pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Wanangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kuwapokea rasmi katika darasa la Kipaimara. Ninawakumbusha kwamba siku za mafundisho ya Kipaimara ni siku ya Jumamosi, na mahali penu darasa lenu la Kipaimara ni hapa kanisani. Muda wa mafundisho ni kuanzia saa 2 asubuhi, lakini nyumbani uondoke kabla ya saa 2 kulingana na umbali unaotoka. Saa 2 kamili huwa umeshafika darasani. Ukifika darasani, tunakutazamia kuja na vifaa vifuatavyo. Kwanza, Biblia. Wale ambao mna Biblia, nyosheni juu Biblia yako. Mshike vizuri, baadaye nitawauliza, nitataja vyote. Biblia. Kifaa cha pili ni kitabu cha nyimbo kinaitwa Tumwabudu Mungu Wetu. Shika kitabu chako. Vizuri sana. Kitabu cha tatu ni kitabu cha mwanafunzi kinachoitwa Furahini katika Bwana, toleo la 2024. Hicho hapo ni cha zamani, sio chenyewe. Wewe mwenye hicho cha njano hicho, mwambie mzazi akibadilishe. Ni toleo jipya 2024. Kifaa cha nne ni daftari. Kifaa kingine ni kalamu. Vyote hivyo uwe navyo unapokuja darasani na uwahi vizuri. Vifaa vingapi? 1, 2, 3, 4, 5. Ukija hivyo utakuwa mwanafunzi mzuri wa Kipaimara. Unapofika Kipaimara darasani, uje nadhifu. Wazazi wa watoto hawa na wadhamini msimame. Ninyi ni wazazi wazuri sana. Nawashukuru kwa kufika katika ibada hii. Uwepo wenu katika ibada hii ni ishara kwamba mmetukabidhi hawa watoto. Ni imani yetu kwamba hamtatunyang'anya katikati. Wakati mwingine wazazi mnatuletea watoto na katikati ya safari mnatunyang'anya. Mnasema kuna tuition, mtoto anaenda tuition, aache mafundisho aende tuition. Hiyo ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Naomba muwaambie walimu, Jumamosi ni siku ya mafundisho ya Kipaimara. Walimu wana Jumatatu mpaka Ijumaa, wakitumia nafasi yao vizuri inawatosha, wasitunyang'anye siku ya Jumamosi. Tunawaomba sana wazazi, msimame katika hilo. Hatutavumilia mzazi yeyote ambaye anataka mtoto wake aende tuition aache mafundisho. Ikifikia hapo, kwa uchungu tutamkabidhi uondoke naye. Tunawaomba na walimu mlioko hapa, niwaombe sana, hakuna mwalimu atatumia vizuri muda wa Jumatatu mpaka Ijumaa asimpe mtoto kila ambacho alitaka kumpa. Kama anahitaji na Jumamosi, huyu mwalimu ana upungufu ama hakufanya kazi.
Pesa ya mzazi, lakini akifanya kazi yake vizuri, siku hizo zinamtosha kabisa. Tena niwakumbushe walimu, watoto wanahitaji kupumzika pia, usiwashindilie tu. Hata wakibaki nyumbani wakatengeneza bustani ya maua, wakafua nguo zao, nayo pia ni mafundisho, sio kwa kuangalia madaftari na vitabu tu. Tuwaache watoto nao wapumzike kidogo. Hao waliopanga kwamba Jumamosi ni siku ya watoto kupumzika ni watu wa taaluma ya elimu pia, na wao sio wajinga, wanaelewa kwamba mtoto anahitaji kupumzika. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, msitunyang'anye hawa watoto. Hawa bado wanahitaji maelekezo, pamoja na kuwanunulia vifaa. Wakati mwingine wanaacha vifaa nyumbani, wanakuja darasani. Ni vizuri kuwakumbusha kwamba wanahitaji kuja na vifaa vyao, lakini pia wakumbusheni, wakienda shuleni mnawapa mabegi ya kuweka vifaa vyao. Ashukuriwe Mungu, siku hizi hakuna magoro tena, lakini bado kuna wengine wanawapa mifuko mbadala. Kwa hiyo naona begi la shule liko vizuri, lakini begi la kipaimara ni mfuko mbadala. Ule mama alioleta nao mboga jana jioni. Naomba wazazi tuandae watoto wetu. Watoto hawa wataanza mafundisho saa 2 kamili. Naombe sana wazazi, mtusaidie saa 2 wawe darasani. Mafundisho yetu ni kama masaa mawili. Ni imani yetu kwamba mtatupa ushirikiano mzuri. Na tulipoandikisha watoto tumechukua namba za simu za wazazi. Kwa hiyo akirudi nyumbani, kagua daftari lake. Je, ameandika? Na ninyi wazazi mfanye tathmini. Kama kuna mahali ambapo sisi walimu tumezembea, mtuambie kwamba hatujafanya vizuri. Kwa hiyo tukishirikiana kwa upande wenu wazazi na sisi walimu na watoto, tutakuwa na Wakristo wazuri wa leo na kesho, na tutafanya wajibu wetu kwa uaminifu na kwa bidii. Tuombe sana watoto wasiache ibada. Baada ya kusema hayo, naomba tutulie tumuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umependeza kulianzisha kanisa, kuliongoza kwa Roho wako Mtakatifu na kulitumia kwa ushuhuda mwema hapa duniani. Tunakusihi utujalie hekima yako ya kimbingu, utukirimie vipawa na vipaji na uwezo wa kulilea kundi hili la wanafunzi wa kipaimara wanaoanza mafundisho mwaka huu, wakuwe katika neema, wakushuhudia ulimwenguni kote. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uenee hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Watoto, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nitangaze sasa ya kwamba darasa jipya la kipaimara kwa usharika wetu wa Moshi mjini mwaka 2025 2026 limeanza rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wanangu wazuri, tunawapenda. Karibuni darasani Jumamosi. Mkaketi sasa. Kwa wale wazazi ambao hawajakamilisha vifaa, naomba tukamilishe vifaa vya wanafunzi ili tuweze kwenda pamoja darasani. Nawasihi sana. Vifaa vinapatikana pale kwenye meza ya maandiko. Na baada ya hili sasa tutamkabidhi Mungu matoleo yetu tuweze.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wako ulimwenguni mote, imani yetu msingi. Tunaomba kwa ajili ya serikali yetu, ipe neema ituongoze katika mema yote, nchi hii iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu zipate na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa, na kipekee tunamkumbuka Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Daktari Martin Shao, tunamkumbuka Mchungaji Jeremy Manase, tunamkumbuka mama yetu Bibiana Mbaga. Wako wengine tusiowakumbuka kwa majina, lakini Mungu anawajua wote. Wengine wako katika ibada hii na wengine wako nyumbani, wengine wamelazwa hospitalini. Ee Mungu, onyesha rehema zako juu yao, onyesha huruma zako juu yao, na wakawaponye magonjwa yote na kuukomboa uhai wao na kaburi. Tunakutumaini Mungu kwamba wewe ni Mungu wa Bwana wote wenye mwili, na hakuna jambo gumu linalokushinda Mungu wetu. Wabariki madaktari, bariki wauguzi na wote wanaojihusisha na wagonjwa, watende huduma ya wao kwa uaminifu na bidii. Ee Mungu, walinde dhidi ya hatari mbalimbali, maana wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya uhai wetu. Wapiganie katika hali zote, Mungu wa mbinguni, lakini watu wa tayari kutumika kwa furaha na kwa uaminifu. Baba wa mbinguni, wako watoto wako ambao wameandika mahitaji yao na kuyaleta madhabahuni pako, wanaamini kwamba Mungu wako kuna msaada, wamekutumaini wewe. Waende kwa nani mwingine isipokuwa ni kwako, Bwana wa majeshi. Ee Mungu, onyesha rehema zako, onyesha huruma zako juu ya mahitaji ya watoto wako, na ukawakirimie kila mmoja sawasawa na hitaji lake, ee Bwana, na imani yao ikazidi, Mungu wa mbinguni. Washindie kila kona, vita vinavyoinuka kila upande, kawapiganie, kawashindie. Ee Mungu, wewe ni Mungu wa miujiza, na katika miujiza yako tunapokea kwa neema tu, si kama tunastahili Mungu wetu, lakini kwa rehema na kwa huruma zako ndio tunavyoamini kwamba tunapokea katika ulimwengu huu wa roho na hatimaye kufikia katika ulimwengu wa nyama. Utukufu, sifa na heshima vina wewe. Tukusikie na kujalia hayo yote kwa ajili ya Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwa mbinguni.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, duniani kama huko mbinguni.
Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usituache majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Lakini tuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ambaye amekuwa pamoja nasi na kuturuhusu kujifanyia ibada hii na kumtukuza. Nashukuru ninyi wote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo. Karibuni kwenye ibada nyingine nzuri Jumapili. Na pia karibuni Morning Glory kila siku asubuhi saa 12 mpaka saa 1. Karibuni Bible Study Jumatatu na Jumatano saa 11 jioni, lakini pia Jumapili saa 9 na kuendelea. Tunapotoka sasa ni namba ya 398, 398, hapana rafiki kama Yesu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini moyoni mwako utaokoka. Amen. Tutembee katika wokovu siku zote. Nendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni kwenye ibada nyingine Jumapili.